Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na balaa lililotokea huko Mtwara on the stage pale Nangwanda Sijaona. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli kiasi kwamba wananchi walikuwa hawaelewi. Wananchi walikuwa hawaelewi mara tu baada ya Harmonize kupanda stejini. Shangwe, lakini in short all in all ni kwamba show ilikuwa bomba na vibe ilikuwa ni la hali ya juu, walipokelewa vizuri kiukweli, na show ya kule Mtwara ilikuwa sold out, watu walijaa ndani na wengine wakabaki nje, na kiasi kwamba watu waliobaki nje wakawa wanalalamika kwamba kiingilio kimekuwa ni kidogo, ndio maana watu wamejaa mno, kiasi kwamba ilitakiwa kiingilio kiwe hata 15,000 na still watu wangejaa, lakini kusingekuwa na watu ambao wangebaki nje, kwa sababu msimu huu hapa bwana ni kwamba ameshauza korosho kule Mtwara, kwa hiyo pesa ipo. Hebu sikiliza vibe. Yeah, so hilo ni neno la Kimakonde ambalo Harmonize alikuwa anawaambia, lakini kitu ambacho alichokuwa anafanya mashabiki ni kunyanyua mikono juu, kuweka huku na huku. Bila shaka nadhani alikuwa anawaambia kwamba kushoto kulia, lakini kwa kilugha ya Kimakonde. Lakini pia vile vile hebu sikiliza vibe ile hapo. Yeah, so hilo pia lilikuwa ni vibe jingine tena baada ya Harmonize wakati anaimba, kiasi kwamba kelele zilikuwa ni nyingi mpaka mziki ulikuwa hausikiki pale wakati ana perform Harmonize on the stage. Lakini kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize bwana cheni yake wakati anaingia ilidondoka kwa mashabiki, kitu ambacho kidogo kilitaka kuleta balaa kwa namna moja au nyingine, lakini kwa bahati nzuri bwana alipata nafasi ya kuirudisha kwake, kwa sababu kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kuna wimbo ambao umetoka hivi karibuni unafanya vizuri sana, wimbo wa Ibra akiwa amemshirikisha Harmonize. Ngoma ni ya mapiano na imekuwa ni benga kiukweli. Ngoma inakwenda kwa jina la Pombe, na wimbo huo bwana ndio ulikuwa wimbo ambao Ibra alikuwa ni wa mwisho kwake yeye kuperform pale on stage, yani kwa upande wa nyimbo zake mwenyewe personally zilikuwa zimeisha, aliperform zote, lakini sasa wakati anaingia katika nyimbo ambazo ni collaboration na Harmonize, hapo ndipo Harmonize bwana akatakiwa ndio yeye pia Harmonize naye akaingia stejini kama surprise katika verse ya pili ya wimbo wa Pombe, ndipo Harmonize naye akaingia. Sasa alivyoingia Harmonize bwana hakuingia kinyonge, aliingia na vibe la hali ya juu, alikuwa anaruka kupitiliza kiasi kwamba wakati anaruka bwana, kwa bahati mbaya cheni yake moja kati ya cheni zake zile bwana ikachomoka na haikudondokea stejini, ilidondokea kwa mashabiki. Kitu ambacho kilimfanya kidogo Harmonize aende atake kwenda kuifuata, kwa sababu siku ile wakati ananunua kule Marekani, wakati anafanya tour yake kule Marekani mwanzoni kabisa, zile tarehe za mwanzoni, ndipo alinunua cheni hii na tuliona kiasi cha pesa alichokitoa. Alitoa maburungutu ya hela bwana kuinunua hiyo cheni. Sasa ilivyodondoka pale kwa mashabiki, Harmonize ilibidi aifuate, so ikabidi aifuate, lakini kwa bahati nzuri akaja bouncer wa Harmonize na akaweza kuichukua na kurudi nayo stejini. Bahati nzuri ni kwamba watu walikuwa wamejazana sana, kwa hiyo mtu kuchukua ile cheni na kukimbia nayo ilikuwa ni ngumu. Hivyo basi ikabidi tu bouncer aichukue akapanda nayo juu. So ilikuwa ni kutokana na lile vibe la pale aliloingia nalo bwana Harmonize mpaka kiasi kwamba cheni yake bwana ikadondoka chini kule, lakini kwa bahati nzuri bwana Harmonize bwana ni kwamba kwa bahati nzuri mashabiki walirudisha ikiwa na pendant yake, yani kistaarabu kabisa, na mambo mengine yakaendelea. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline na vimeandikwa sana katika baadhi ya media au katika baadhi ya website au sites za huko mitandaoni. Kuna page hapa wameandika kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu hapa ameandika bwana, performance ya Harmonize na Ibra jana huko Mtwara kwenye Ibra Homecoming. Angalia mpaka mwisho. Utaona pia kuna mtu amechezea kofi. Of course bwana, kuna kijana bwana alitaka kupanda jukwaani akapigwa bonge moja la kofi na bouncer akarudi kule chini. Hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mitandaoni. So nataka baada ya Cheni kudondoka na vitu vingine kama hivyo, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa watu bwana wamekuja kuzungumzia sana, kwa sababu hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana kwa siku ya jana kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize cheni yake bwana kuruka kule kwa mashabiki. Ni kwamba watu wengi sana wameiona yani.
Yani watu wali notice kwamba cheni ya Harmonize bwana imechoropoka na kudondokea kule kwa mashabiki. Sasa comment zimekuwa ni nyingi kiukweli kuhusiana na hilo tukio ambalo limetokea. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo watu wameziweka kupitia page tofauti tofauti siku hii ya leo. Kuna mtu hapa anaitwa B Bright Takapela ameandika kwamba Rayvanny hawezi kujaza hivyo, kama unabisha tumpe show kwao. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Cholo Mabuga amesema kwamba amecheka sana mpaka akasema hii ndio maana halisi ya kuwa na mabodyguard, sio wale vibouncer vya Mondi mdomo. Kuna mtu hapa anaitwa Chuze Khalifa amesema bwana, mbona naona kuna gunia la viazi linarukaruka alafu limejifunika uso. Kuna mtu mwingine amesema bwana hawajui mziki hao. Kuna mtu mwingine anasema bwana, yani naona wanarukaruka kama kuku. Kuna jamaa mwingine akasema bwana Konde. Kuna mtu mwingine, comment ni nyingi lakini kuna watu wamekuja wamecomment hapa lakini vitu havisomeki. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Mick Van Quick ameandika bwana da, yani show kweli ilikuwa ni moto, sio kawaida. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, hapo mbona nikiangalia, huyu anaitwa Rodrick Junior amesema bwana, kuna jamaa hapo nikiangalia vizuri kala bomba la hatari, ila sema sijapenda video umeikatisha wakati yule bouncer anaenda kumpiga mtu mwingine kule chini. Kuna mtu amesema dai bwana, mbona fujo zimezidi hapo nashindwa kuelewa. Unaitwa Nisha Hassan 92. Kuna mtu mwingine anasema da, kiukweli huyu anaitwa Charlie ya Mtwara amesema kwamba bwana Konde Gang ni worldwide, mikono juu. Kuna mtu ambaye anaitwa Russian Z Daddy amesema kwamba bwana sasa wanapiga washamba jamani du. Kuna jamaa mwingine hapa Chili Grammy underscore amesema ameona je, na hii haizungumziwi maana kuna siku Mondi alishawahi kumsukuma mtu kwa kumkwepa shabiki wakina H mama wakasema kwa nini shabiki unampiga? Je, hapo alipulizwa? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine akasema da, kiukweli bwana hawa watu inaonekana kabisa kwenda mbinguni ni ngumu. Kuna mtu mwingine akasema da bwana, mbona kuna mtu hapo kapigwa bonge la kofi. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, ni kwamba of course kuna vijana kidogo walikuwa wanaleta fujo. Kwa hiyo mabouncer walijitahidi sana kuwatuliza, maana pale fujo ile hype ilivyozidi, ni kwamba kuna baadhi ya vijana walikuwa wanataka kupanda stejini, lakini nitakuletea pia update kuhusiana na baadhi ya fujo ambazo zilitokea kweli sasa for real kule Mtwara siku ya jana on the next video. Lakini kwa hili hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, cheni ya Harmonize bwana ilidondoka kwa mashabiki, bahati nzuri ikarudi. Lakini kama unakumbuka vizuri kulikuwa pia vile vile na Diamond naye pia alishawahi kuendaga Mtwara, naye pia wakati anachungulia akiwa kwenye gari watu wakasepa na cheni, walimchomoa cheni shingoni, si ile haikurudi. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.